Yeah. Wanasemaje wanetu?
Kabla ya kucheck nao bwana, namba ni 0615 60 30 35.
Ndio. Yeah. Aha. 35. That's what's up. Yeah, man.
Yeye sawa.
Mhm.
Amekuja anasema kwamba yeye anaitwa Ntuzboy Paul, anasema niko Matale.
Alright. Aha.
DJ Rama unatisha sana mzee baba, unyama ni mwingi.
Mm. Kumbe hapo sijui kama natisha bwana.
Anasema naomba ngoma ya Kontawa Champion wafikie wapambanaji wote.
Ai, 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 safi sana, safi sana.
Wewe okay, sawa.
Mm.
Anasema niite Eliki ama Cardboy. Anasema Jumatatu itakaa vizuri sana mkinipigia ngoma ya Diamond number 1 remix pamoja sana.
Ah. Okay. Mhm.
Sawa, inakuwaje hapo mjengoni?
Kaka kawaida.
Show kali.
Unyama.
Aisee, show yenu hadi kichefuchefu. Sema nini?
We. Eh.
DJ B-Boy, nilikuwa nimekupoteza kwenye system zangu.
Aha. Ah. Ala.
Kumbe unapatikana hivyo, sawa. Anasema ni Kanga fundi nguo kutoka Giniga.
Ai, ah, okay.
Busega ndani ndani kabisa.
Ah, nimemwelewa.
Kule beach.
Familia, familia. I got you, brother. We right here.
Okay, sawa.
Ah.
Anasema anaitwa Joel.
Mm.
Naomba ngoma ya Jux.
Mm.
Enjoy, ni enjoy nayo.
Okay.
Twende nao. Anasema ni Mabula Jacob Waibuli. Anasema nigongeni ngoma ya Diamond Zuchu.
Mm. Okay.
Watasubiri sana tuachane na hatutoachana. Iwafikie wasikilizaji wote wa Nyanza FM.
Ndio. Na msiachane. Eh.
Msiachane.
Au wanataka kuachana?
Wapumzishane.
Ah, no, no, no. Ah, wagombane gombane.
Ikiwabidi yani wagombane, watikisane tikisane.
Ah, no, wasiachane. Eh.
Aha.
Msipoe sana. Changamkeni.
Mnataka eti oh nini nini.
Eh. Bwana, vimapenzi vimepoa poa, havina hata ladha.
Lazimisha hata liwivu. Yaani wewe force hata liwivu la ne.
Ikiwezekana chukua simu ya shoga yako amtumie message, baby mambo, alafu narudi ndani una mind.
Unarudi una nini?
Dada deki, eh.
Nini?
Mwanaume anaweza kufanyaje? Mwanamke anaweza kufanya hivyo, mwanaume afanyaje? Eh.
Mwanaume unanuna tu bila sababu.
Au mwanamke ikiwezekana unamtuma shoga yako aje anitongoze.
Akifanya kweli.
Ananiita unawahi kwenye tukio. Ananiita sehemu alafu unatokea kwenye tukio. Ehe, mnafanya nini? Kinaanzia hapo hapo.
Yaani kuna muda mahusiano hayataki kupoa bwana.
Aje poa, kila siku mnacheka mna amani.
Lakini ujue upande mwingine wa mwenzio wa shilingi. Okay, anasema ni tajiri.
Wewe poteza watu.
Na hapo anasema ngoma yake Saida Karoli ikihusika itakuwa poa sana.
Yeah. Okay.
Naisikiliza ni Juma Ngundinga, anasema yuko Mwaukoli.
Oh yeah.
Mimi ni mpenda redio Maharu Manumbu aisikiliza.
Okay. Mm.
Okay, sawa. Maharu Manumbu anataka Saida Karoli imfikie Juma Ngundinga.
Alright. Okay.
Sawa. Anasemaje?
Aje.
Mwana Samwe, hey.
Uh-uh.
Jamani, jamani, nimewamisi kwa siku mbili.
Wewe sasa.
Hakika siku ya leo mmeniingia akilini ndani ya mmeniingia kiaina ndani ya kipindi.
Mm. Mm. Ah.
Sawa, by Mwana Eliza almaarufu kama Shedrack Raphael kutoka mji wa Wasema Kweli.
Ai. By the way, tutoe pole kwa mtu mzima Fobi bwana.
Oho. Okay.
Yeah, sio ni msanii wa Bongo Flava ambaye amefiwa na babake mzazi na ni leo asubuhi.
Sawa. Oh, too sad, too sad.
Yeah, na alikuwa akiishi naye by the way Mbezi Beach pale.
Okay.
Yes, na unajua Fobi kuna muda alikuwa kimya sana hapa katikati eh. Kuna changamoto alikuwa anapitia bwana Mshua, alikuwa anaumwa, alikuwa kwao kule Ruvuma I think.
Alinyamaza. Kwa akamsogeza.
Yeah, kwa yeye kwanza ilibidi aende kule, amekaa sana kule akimuuguza, lakini ikabidi amsogeze mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata huduma na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah, lakini sad news ni kwamba amefariki leo asubuhi na alikuwa barabarani akifanya mazoezi. Alikuwa na changamoto kama ya kupooza hivi nafikiri eh. Yes, kwa alikuwa barabarani anafanya mazoezi akawa amedondoka ghafla na yes, akawa amepoteza.
Hapo hapo.
So rest in peace bwana yes, kwa Mshua, lakini pia pole sana kwa mwanetu Fobi.
Hello. Kwa baba yetu.
Ni pigo kubwa.
Mungu amtie nguvu.
Yani kitu akielezeki mzee, yani so sad. So baadaye tutaangalia namna kama tutapata mwakilishi wa familia ama yeye mwenyewe pia.
Atakuja kusema.
Yes, tutaona namna venye itakuwa, lakini for the meantime tudondoke break, tutakaporejea ni tunavuta waya pande za Rock City.
Okay.
Yes, baadhi yetu na brother yetu mmoja ambaye inabidi tubonge naye hapa na joint yake mpya, so imekaaje, endelea kusikilizia. Lakini shafu kubwa kwa Pinnacle Security Tanzania Limited ambayo ni kampuni binafsi ya ulinzi ambayo imesajiliwa nchini Tanzania na imesajiliwa pia na kupewa kibali maalum kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na kibali chenyewe ni kwa ajili ya kuendesha shughuli za ulinzi wa raia na mali zao kwa nchi nzima.
Sawa.
Sasa kwa gharama nafuu, Pinnacle Security Tanzania Limited itakupatia huduma ya ulinzi wa raia na mali zao, lakini pia utapata huduma ya CCTV camera installation, utapata huduma ya escort, utapata huduma ya ulinzi kwenye matukio na shughuli zako maalum.
Okay.
Sasa watakupatia askari ambao wana mafunzo kutoka Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana ya JKT pamoja na mgambo. Kwa hivyo taasisi za kiserikali, zisizo za kiserikali, watu binafsi wanakaribishwa wote. Of course Bariadi wanapatikana, Dar es Salaam wanapatikana, Mwanza wanasomeka pia, Geita, Musoma, Dodoma, Tanga, Mbeya, Arusha, Morogoro na mitaa mingine mingi. Kwa mawasiliano Of course wacheck kwenye 0712 008 alafu 863.
0712 008 863.
Yes, lakini pia kwa barua pepe wacheki kwenye info@pinnaclesecurity.co.tz.
Okay.
Lakini pia kwenye tovuti dondoka www.pinnaclesecurity.co.tz. We'll be right back, usibanduke.
Ngoma.